Ah.
Nenda utamule viatu.
Ah, mama we.
Yaani ukisikia mtembezi ula miguu yake ndio mimi leo.
Lakini mama usi ni mkwe wako.
Si mtoto wangu. Unaambiwa hivi uchimzaa wa kike na wa kiume mwemzao. Si uchimzaa wa kiume na wa kike umemzaa. Kwani mimi sina watoto wa kiume?
God have mercy upon us.
Bwana, hii watoto wangu wote sijui niwaambie nilichokiona leo. Yaani ukisikia magari new model yapo. Yapo mtoto wangu Karunji, yapo, tafuteni hela. Yaani nimesikia shwa kwenye mguu. Angalia lirenji. Jaupe new model. Hadi kaweka jina lake Karujira. Yaani akasemaje mama za siku nyingi akashuka. Alivyoshuka kijana kanyooka. Panchi lake limenyolewa utafikiri yule fundi alikuwa anaweka mfuti anapima.
God have mercy upon us.
Sasa hajaishia hapo.
Ah, yaani mama.
Sio kwamba na gari zuri tu na yeye ni mtanashati. Eti mama nikupe hela ya soda laki 2.
Ehe. Hebu kwanza mama subiri. Ni nani huyo?
Si mchumba wako aliyetaka kukuoa ukamkataa ukimfuata huyu Ngoshi. Nikosa mambo. Yaani tungekuwa mabilionea, ungekuwa na maisha mazuri. Na anasema hajaoa mpaka sasa, hicho ndio kimenichanganya.
Wewe.
Akasema yuko tayari kuoa, kutoa mahari kubwa na process zote za achiai.
Umechukua namba?
Nisichukue namba. Mimi nimesema hata kama alete hiyo mahari nyingi. Huyu saliwa mahari kidogo, tumrudishie alipofaidi panatosha.
Eh. Eh. Sasa mama, kwa nini unaniangalia vibaya hivyo? Hivi kwa mfano, hebu vaa kiatu changu ungefanyaje?
We kuweza.
Ungekuwa wewe.
The blood of Jesus.
Haya maisha tunayoishi we kuweza.
Sawa, kumbe tatizo limeanzia kwa mama. Basi mwambieni akiwatumia hela na mimi nitumie kwenye namba yangu.
Tunamrudishia ya kwake. Akishamaliza alivyokula kashamaliza. Kashatosheka.
Imemtosha.
Eh.
Anasema anatoa milioni 50. Sasa huyu si walile.
Nimpa 300,000 yake ile.
Wewe mama, milioni 50. Mmeanza kunishawishi tu wote. Milioni 50. Tu basi mpigie sasa hivi.